Mfalme ametanguliwa, hajatanguliwa na mapikipiki, ametanguliwa na nini? Na unabii. Unabii ndio umetembea mbele yake, unabii ndio unatembea. Tumesema kwamba ukisoma hii hadithi ya Yesu anatimiza unabii zaidi ya sijui ngapi ambazo zilitabiriwa kutumia midomo tofauti, maandishi tofauti, njia tofauti, zote zinaelekeza kwamba huyu ndiyo Masia, na anapokuja anazitimiza katika kutembea kwake, katika kuongea kwake, katika kuishi kwake, katika kupumua kwake, katika vilio vyake. Unabii unatimizika. Ametanguliwa na maneno ya watumishi wa Mungu. Na hata katika huku kuja kwake kama mfalme ilitabiriwa pia na nabii ambaye anaitwa Zakaria, na tumeandikiwa hapa. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Hiyo iliandikwa miaka kuzidi 400 kabla ya John the Baptist. Nabii aitwaye Zakaria. Utaisoma soma hapo tu katika hiyo Biblia ambayo uko nayo. Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9, ambapo huyu nabii anasema vile huyu mfalme anakuja kwake Israeli, kwamba mfalme wa Israeli atakuja kwake Israeli ikiwa amepanda nini? Mwanapunda. Na hata huyu Yesu wakati ambapo alikuwa anakuja, utasoma hii story katika hizo injili zingine, aliitisha mwanapunda, aliambia wanafunzi wake, nenda pahali fulani mtapata mwanapunda mchanga. Nakumbuka mwanapunda, wajua mwanapunda lazima apigwe pigwe ndio ajue kutembea, kubeba watu. Wajua hivyo? Huwezi kuipanda mwanapunda mchanga. Hauwezi. Ataenda ata going to chaos. Lakini Yesu anaweza kupanda mwanapunda mchanga na uende pele yake, na aende. Yesu pekee ndio anaweza kufanya hiyo maneno. Alisema utaenda upate mwanapunda mchanga, mwende amefungwa mahali fulani, mumchukue. Na mtakapoulizwa kwa nini mnamfungua, mseme Bwana anamhitaji. Na ikafanyika vivyo hivyo. Wanafunzi walienda hiyo mahali walioambiwa, wakapata mwanapunda mchanga, wakamfungua. Walipomfungua, waliokuwa wanamiliki wakasema, kwa nini mnafungua mwanapunda? Wakawaambia vile vile walivyoambiwa kwamba Bwana anafanya nini? Anamhitaji. Na Yesu akapanda huyu mwanapunda mchanga akaelekea. Katika hii mara ya kwanza alipokuja huyu mfalme, aliingia katika hii city, hii mji ya Sayuni. Aliingia katika huu mji akipanda mwanapunda, ishara ya unyenyekevu. Hakuja akipanda farasi, hakuja akiwa juu ya kila kitu, alikuja kwa unyenyekevu. Na waliokuwa wameona kazi zake walitambua kwamba huyu ni mfalme na huyu ndio Mwokozi na huyu ndio amekuja kuokoa watu wake. Anakaribishwa na vishindo, na anapoingia kule kwenye mji